Mtazamaji wa Rama White TV, bado tena ninaye Mzee Ngenja hapa mchambuzi kwa kutuletea taarifa zile ambazo zinazotokea hapo kwa Simba Sports Club. Sitofahamu kinachoendelea, ila yeye ndo atufupe kwa ufupi. Kikubwa ni kusubscribe na kulike na comment hapa ili uweze kumpata Mzee Ngenja anachokupa tathmini hapo Simba kinachoendelea. Mara Mo katoa kauli hapa ikaleta taharuki mpaka sasa hivi. Kikubwa ibu atufafanulie kinachoendelea ndani ya Simba ni nini. Karibu Mzee Ngenja.
Kwanza nishukuru kwa mara nyingine tena kuonana na ndugu yangu Rama TV, na pia nikusifu sana kwa kunifuatilia. Hongera sana.
Asante, karibu pale tuendelee ili watu wa
Tukizungumzia habari ya Simba, Simba ni timu yetu ipo Tanzania, na Simba ni timu kubwa yenye historia katika taifa letu. Simba imetawala Afrika miaka 4 na kuvuna pointi 35 kupeleka timu 4. Hiyo ni tunu ya Simba Sports Club. Lakini nikizungumzia Simba, maana yake lazima nikokote maeneo yote, kuanzia management ya Simba, viongozi waandamizi wa Simba, performance ya timu ya Simba na bodi ya ligi, yani bodi ya club ya Simba. Kwamba maeneo magumu kabisa ya kifootball ni maeneo mawili ndugu yangu. Tunapozungumzia neno team management, tukizungumzia neno club, bodi ya club. Sasa maeneo haya ndio maeneo mara nyingi baadhi ya ndugu zetu wa Tanzania wanayopata fursa kuongea na media za aina mbalimbali na wenye vijilanses vyao vya uchambuzi. Maeneo haya ni maeneo ambayo karibuni miaka 2 aidha miaka 3 mimi nakinzana nao sana. Sasa hatimaye wanakuja kuiona, na nimepata kauli baadhi ya wachambuzi wanasema sasa Mo aache timu, Mo Simba jiuzuru. Ni nini hichi? Maana yake sasa wanakubali, wanakula matapishi yao. Mfumo wa kimpira na mabadiliko. Peke yangu kwanza mimi nilistaajabu sana kumsikia Try Again anajiuzuru wakati Try Again ndiyo mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, sio mwenyekiti wa timu, ni mwenyekiti ya bodi ya klabu ya Simba. Kwa nini anajiuzuru? Maana yake tafsiri kwamba unapojiuzuru unafumua msingi wa klabu. Sasa Simba inataka iende kwenye mabadiliko. Nani mpokezi wa mabadiliko? Mpokezi wa mabadiliko na mtafsiri wa mabadiliko moja ni bodi ya klabu ya Simba Sports. Sasa leo waandamizi aidha viongozi wa klabu wanapoelekezwa wajiuzuru, na mtu anaowaelekeza wajiuzuru ni mtu ambaye aliyokuwa mwenyekiti wa klabu Mo Dewji, akajiuzuru kukaa pembeni, lakini kingine ukaja ukakasi akamteua Try Again kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu, na huyo huyo aliyejiuzuru akatoa tena tamko, wale viongozi wote niliowateua wajiuzuru. Baadaye wanakuja wanajiuzuru. Akarudi kwenye vision baki kwamba yeye sasa ndiyo anaendesha bodi ya ligi kama ni mwenyekiti, na huyo huyo tena anasema Try Again ni rafiki yangu sana, naifanya naye kazi miaka mingi, tunaelewana, na mrudisha tena kwenye bodi ya ligi. Hii ndio vitu ambavyo mimi nasemaga siku zote, klabu ya Simba jamani, hii sio Ndanda, hii sio Namungo, hii klabu ni kubwa yenye mioyo, yenye roho nyingi za Watanzania. Sasa unapozungumzia aidha unapoleta vitu hivi kwenye klabu hii, ni kutengeneza watu kuleta umauti, kuwatengeneza watu kuleta umaradhi. Maana yake unatuletea sisi sintofahamu. Kwa mfano mimi mtu wa mpira, mimi naweza nikajiuliza tu kwanza, kauli ya Mo kuelekeza wale wajiuzuru kama nani? Maana yake mimi namchukulia Mo kama nisema mwanachama wa Simba Sports. Kwa nini asitoke mwingine akamwambia wajiuzuru na ajiuzuru? Na kwa nini kuna baadhi ya wanachama wa Simba waliwahi kumwambia Mangungu jiuzuru, wakashindana na Mangungu hajajiuzuru mpaka sasa hivi, lakini Mo anamwambia mwenyekiti wa bodi ajiuzuru, na kweli akaja akajiuzuru, wakati yule kajiuzuru. Sasa hivi vitu ni vitu ambavyo vya kiusanii usanii. Ndugu zangu, mimi niseme Simba ni timu kongwe Tanzania hii. Unapoizungumzia Simba, panchi ya Simba ni Yanga. Unapoizungumzia Yanga, panchi ya Yanga ni Simba. Tusilete siasa kwenye mpira, tusilete binafsi nyingi.
Kwenye mpira. Lakini kingine, vipo vitu vingi sana. Nikimchunguza Mo alivyokuwa amevitamka, mara mpira ni hasara, inanipa shoti, inanipa damage, inanipa losi. Lakini leo yani nashindwa kuelewa ni mtathmini kwamba huyu ni mtu wa mpira au ni mfanya biashara. Kama ni mfanya biashara, kurudi kwake maana yake si lazima pesa atoe. Je, anapotoa pesa faida yake anapatia wapi? Tafsiri za kimpira tunasema hii ndio ile migogoro tulikuwa tunasema kwamba Simba tukifanya masiara inaweza kachukua hata miaka 5. Yanga kishachukua kombe, hii ni mara ya tatu. Kwa mazingira haya anakwenda kuchukua tena kombe kwa mara ya 4 na atachukua tena kombe kwa mara ya 5. Moja, focus. Timu inapokwenda kwenye mfumo wa mabadiliko, tayari kabla ya mabadiliko waondoe sintofahamu ya wale viongozi pale, wakae mpaka wakubaliane. Ligi mwezi wa 7 inaanza Kagame, inakuja tena mwezi wa 8 ligi NBC, na mwezi wa 8 huo huo tarehe 25 kwenda tarehe 30 tunakwenda Africa League, tunakwenda klabu bingwa, wengine wanakwenda shirikisho. Hawa maelewano bado. Je, inakuwaje kitu hichi? Siasa za mipira yani siasa za mipira tuachie siasa za mipira, tusilete siasa za kiutawala ya kiserikali tukaingiza kwenye nini? Tukaingiza kwenye mpira. Simba inakwenda katika daraja sasa la Kiazam, na yule Azam atakuja kukaa kwenye daraja la Simba Sports Club kwa miongozo hii.
Ndugu mchambuzi, ngoja nikatize kidogo kwa kuwa unachoongelea hicho haya na hii kauli aliyosema Mo, sasa yeye yupo kwa muda pale ambako ataweza kuweka mambo sawa mpaka muda ambao hautofahamika. Hii kauli imetenguliwa kwa wakati gani ambao umesema tena nani karudishwa kwa kukaa kwenye nafasi yake baada ya kujiuzulu Mo ndo alikuwa juu pale kwa takwimu ambazo zilikuwa zinaongelea, watu wamekaa usiku zima kuangalia nini kinachoendelea. Sasa kwa taratibu ambazo nazo akasema mpaka hata ule uwanja wa Bunju kule haufai kuwa na hadhi kuwa Simba vile. Nafasi aliiongelea ile umeionaje?
Hayo ndo tunasema mazungumzo tu, kwamba anaposema sijui uwanja wa Bunju hauna hadhi ya kumilikiwa na Simba, aidha hadhi ya ule uwanja iendani na performance ya Simba. Yeye kwanza baada ya kufanya hizi harakati, kwani ule uwanja wa Simba umepatikana kwenye juhudi za kwake yeye pamoja na wenzie kama Simba wakishirikiana na kina Idi Zungu kama ni wadau, akina Majaliwa kama ni wadau. Sasa yeye hawezi akasema kwamba eti ule uwanja uendani na performance ya Simba wakati yeye yuko ndani, na yeye ndiyo aliyofikia hatua. Baada ya kufikia hatua ile akasema sasa hapa naomba hapa kila mmoja wapo au kila tawi lichangie matofali 100, aidha matofali 1000 tena yenye hadhi ya kokoto, si ndio yeye? Sasa wewe ulisikia wapi kwamba uwanja unajengwa mtu akatoa tofali moja uje ujenge uwanja wa kutengeneza uzio? Hamna kitu hicho duniani. Maana yake ni tafsiri hizi zinakuja ni tafsiri za kiubakaji wa kimpira, kuondokana na kimipira ile ambayo tuliokuwa nayo toka huko nje. Sasa hivi yani nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka 93 Simba inaongozwa na Bamchawi pale, na Simba inakwenda kucheza fainali lile kombe la Masudi Abiola. Mwenyekiti wa Simba ni Bamchawi, anapika pika pilau pale, shughuli zake miaka yote ndio hiyo. Sasa hivi tumepotea nayo yule mzee, lakini kwamba tuangalie ujio wa Mo ambaye mtu mwenye fedha, kijana, awe mtu wa mpira, awe mtu wa fedha, mwenye usajili, mwenye kusimamia timu. Je, swali, alifika ile namba aliyofikia Bamchawi? Maanake kama hajafika nimpe Bamchawi ndio Don King mbele ya Mo. Na ukija ukimchukua Bamchawi, maisha yake anapika chakula yani pale anauza shilingi 200, 250, nusu 200, sahani 250 pilau kipindi hicho mwaka 93.
Labda mchambuzi nikukumbushe tu, kizazi cha sasa hivi wanachotaka ni matokeo tu. Ukiuliza hivyo wewe formation unaongelea wewe ya mbali huko, hawakuelewi chochote zaidi ya timu kufanya vizuri na kushirikia tu kwamba wanachoona timu ifanye vizuri.
Ni sahihi katika eneo hilo kwamba na mimi mara nyingi sana nikimwona mshabiki akizungumzia hata yale mabadiliko alivyokuwa anakuja, kwamba wakati ule waziri wetu alikuwa Mwaikembe, waziri wa michezo, anakwenda kuidhinisha kwamba Simba imeshaenda kwenye mabadiliko, kumbe ni panchi zile ambazo zilizokuwa ni za kisiasa kutuletea. Lakini pia baadhi ya mashabiki walizungumzia kwamba sisi tunachotaka starehe, tuacheni Mo wetu, sisi tunachotaka kufurahi. Mfano hapa wamefikia katika nafasi ya namba 3, lakini wapo baadhi ya watu walisema kabisa kwa mara ya kwanza Tanzania Simba kwenda kuchukua vision namba 3 katika msimamo wa ligi za ndani Tanzania. Yule mtu akili yake haijakaa sawa. Simba ashafika mpaka nafasi ya 17.
Sasa kwa kuwa hakujua,
Sasa kwa mazingira hayo Asisemee kwamba eti Tanzania kwa mara ya kwanza Simba kushika nafasi ya tatu. Yeye alikuwa yupo kwenye dunia ya kimpira, lakini ilipaswa atuone kama watu kama sisi tunazojua kufuatilia Simba na Yanga.
Ndio ndugu mchambuzi, ndio ndugu mchambuzi, ndio maana nikakwambia hivi, wewe unaweza ukatoa hicho unachokijua. Yeye amestaajabu kwa kuona iko namba 3 sasa hivi, hajui yaliyopita huko, anachoona Simba inafanya vizuri. Kama mfululizo wa msimu minne yote imefanya, imechukua kombe, imeenda klabu bingwa finali mpaka robo, unaona? Hicho ukimwambia kwamba imeshika nafasi ya 3 sasa hivi anataharuki.
Sasa
Nini kifanyike ili naye ajue kwamba hili zoezi liko katika ndani ya Simba?
jambo hili kama lingefanywa aidha lingezungumzwa na kijana mwenye miaka 12, 13, 14, ningesema ni sawa sawa. Kaingia kwenye mpira baada ya kumwona Mo. Simba anakwenda klabu bingwa miaka 4 anafika robo finali. Anapelekwa shirikisho anafika robo finali. Lakini huyu anaoongea hivi ana miaka karibuni 45 mpaka 50. Maana yake na hakika ndani ya miaka 20 hiyo kiumri au miaka 25, kama alikuwa mtu wa mpira angejua tukio hili.
Huyo ndugu mchambuzi, huyo alikuwa na furaha kwanza.
Sasa tukirudi
Hii ni furaha ilimtawala zaidi mpaka kutokusahau kwamba nafasi ya 3 ndio mara ya kwanza kushika Simba. Hilo huwezi kulipinga kwa sababu furaha ilipitiliza msimu mfululizo miaka 4. Kutambua huko nyuma ilikuwaje hajui. Kumkumbusha labda kwa wewe unavyotoa takwimu hii hapa ndiko atapojua kumbe Simba hapa kwenye nafasi hii si labda imekuwa tu bahati mbaya, iliwahi kupita zaidi ya hapa. Nini kifanyike ili atambue vizuri?
Nini kifanyike? Kwanza yeye binafsi, aidha nitoe wito kwa mashabiki wa Simba wote na Yanga, wawe na historia ya timu zao, wawe na rekodi toka zianzishwe mwaka 35 na 36 mpaka sasa hivi vimefika kwenye nafasi gani, zilikwenda wapi, mashindano gani, wawe nayo. Lakini kingine nitoe angalizo moja, mfumo wa mabadiliko ya klabu ya kimpira, hakuna mabadiliko zaidi, yani kwamba tunachokihitaji timu iweze kujiendesha bila ya kumtegemea mtu mmoja. Mifano hii tunakuja Spain, tunakuja Amerika, tunakuja Real Madrid, tunakuja hapa tunasema Misri hapa tu. Wapo pale National Rally, kuna Piramidi, kuna yule ambaye aliyokuwa ndio jante kipindi cha nyuma, lakini juu ya kushuka kwake zaidi ya miaka 5 10 hajaingia kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini ile klabu usikii imetetereka, bi maana kiuchumi. Ipo kiuchumi. Ndicho tunachokikusudia kwamba timu ziende kwenye mabadiliko, maana yake ziondokane kwenye kumtegemea mtu, zijitegemee kupitia logo, zijitegemee kupitia management za ile klabu, kupitia marketing za klabu na biashara zake. Ndio maana tafsiri ya kwenda kwenye mabadiliko. Yaani klabu hizi tunahitaji ziende kwenye mabadiliko, ziachane na kumtegemea engineer au ziachane na kumtegemea JSM. Hawa akina JSM tunahitaji wawe watatu wanne kwa sheria. Maana yake huyu anapotetereka kiuchumi analikava mwingine pale, bado wapo kwenye mfumo wa kiuwekezaji. Lakini wewe mwanachama, maana yake kwamba hutopata tabu, hutochangishwa, hutogasiwa, maana yake utabaki kwenye furaha yako ya kimpira. Hata kama utakosa ubingwa, lakini utabaki kuwa kwenye msimamo, timu haitoyumba. Hiyo ndio vitu vinavyotakiwa kwenye mabadiliko. Sasa naporudi leo hii namzungumzia Mo. Wengi wao wanasema kabisa Mo ni mwekezaji. Never, hicho mwekezaji ni sehemu ya kiudhamini, aidha kama ni sehemu ya muhisani. Tunapozungumzia tafsiri hizi ambazo wanaweza kuja kuzileta sasa hivi kwamba nini kifanyike, ni lazima Simba wakae, watulie, wasipendelee kuingiza migogoro ndani ya klabu. Tafsiri kwamba ile management bodi ya ligi ikae ipokee mabadiliko, wakae na wataalamu na sio mtaalamu mwenyewe eti wampeleke pale Babra. Babra sio mtu wa mpira, yule ni mtu mwenye vision za kibiashara. Management yake aliyosomea Babra ni kwenye business, kwamba soko ya kibiashara, pengine masuala ya kimajezi na nini, tunauhitaji kuufuata mpira wa kisasa duniani. Babra akasomea wapi? Maana yake eneo hili ni eneo lile la kina Senzo Mbatha Mazingiza. Amekwenda Simba miaka miwili, wanakwenda kupishana katika performance ya kiusajili, makubaliano ya mezani, wanatoka mezani wanakwenda kuona jina la Bernard Morrison. Akajiuzuru na kuvunja mkataba, anakuja Yanga, anaipeleka kwenye mabadiliko. Senzo Mbatha leo hii anao nani? Kuna Endroba. Sasa mifumo hii ndio mifumo ambayo inayotakiwa na Simba wawe nayo. Sasa kwa utaratibu huu, viongozi wa Simba wasiwe wenye kuleteana vitu vya ajabu kwenye klabu. Yaani wanatakiwa watulie, watengeneze ukwetu wa umoja wao, waiombe serikali sasa kwamba tunamuomba huyo mtaalamu wa kutokea serikalini, kwa sababu mabadiliko lazima kuna mtu serikalini anayekuja kuwasimamia mabadiliko yao, kwamba sheria za nchi tunazihitaji ziwe hizi.
Lakini pia nyinyi nendeni mkachukue taswira popote, lakini yenye mifano hii asilimia 49 kwa 51 mali ya wanachama, 49 kwa wawekezaji. Lakini panapoingia sehemu ya mabadiliko, pakikidhi mahitaji, wanapopata certificate warudi tena kwenda kufanya BQ ya kiuwekezaji rasilimali za Simba na uthamani wake. Wakiupata ule uthamani unakwenda kuthaminishwa, wanaomba certificate ya kibali serikalini, wanakwenda kuitangaza zabuni. Hiyo ndio malengo makuu ya hivi vilabu vya Simba na Yanga. Sasa basi, katika eneo hili ninachokiona kwamba kuna ukakasi, bado wataendelea kuchelewa, na msimu unaokuja naona kabisa kuna dalili ya Simba sio nafasi ya tatu, huyu anaweza akaenda hata nafasi ya 4 au nafasi ya 5 humu mwa NBC. Kutoka nini? Bado management ya Simba, maana yake management haijaelewana, wanasuguana, kila mmoja humtunishia msuli mwingine, lakini kwamba wanachotunisha misuli kile ni kitu chenye taaluma ya peke yake, hakiendani na siasa. Kama ni siasa, ni siasa za mpira. Bahati mbaya zaidi nikiwaangalia Simba uongozi wao, nikimwangalia Try Again sio mtu wa kimpira, nikimwangalia Mangungu, bahati mbaya zaidi ni watu waliozama kwenye siasa za nchi, siasa za vyama. Sasa unapomweka kwenye football au uendee football, amwajiri mtu kama akina Senzo Mbatha pale, yupo nani? Tafsiri inakuja kwangu kiakili, bado kuna ukakasi mkubwa zaidi. Maana yake utulivu lazima uwepo, wakae katika management kwanza, watengeneze ule quality wao, alafu waweze kumpokea au kumwajiri mtu anaitwa CEO aidha mtendaji mkuu. Sasa ndo awachakatalie mpira, kwamba mpira kanuni zake na sheria zake za mabadiliko 1, 2, 3. Hapo ndio Simba atakuja kwenye utulivu.
Hawa ndugu mtazamaji wa Rama White TV, kikubwa ni kusubscribe tu ili uendelee kupata vitu ambavyo bado uko hujavipata kwa mchambuzi gwiji Mzee Ngenje. Asanteni sana.